Next item.
Kwingineko, askari wa akiba katika sehemu ya Morijo, kaunti ya Samburu, alijeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Inaarifiwa kwamba mwathiriwa alikuwa akitembea pamoja na wenyeji wengine wakielekea kwenye sherehe ya harusi, ndiposa wakashtushwa na mlio wa risasi.
Wao walistukia tu wakipigwa risasi, hawajui ni nani aliwapiga, na wengine wakatoroka. Sasa yeye bahati mbaya akapatikana, na ni kwa sababu yeye tu ndio alikuwa na bunduki, sababu pengine alikuwa target ya wale ambao wali lay ambush.
From yesterday, our officers are on the ground. We are tracking the culprits, the hoof marks, which we are following up. And even today, because there's a lot of tension within that area following that incident, and we have ensured that we put our patrols on.
Na maskota katika kijiji cha Ngelani katika kaunti ndogo ya Mavoko huko Machakos wamelalamikia kile ambacho wamekitaja kuwa kufurushwa kutoka kwenye kipande cha ardhi walichokizoea kuwa makazi yao. Inaarifiwa kuwa watu waliojihami walifika na kuanza kuwafurusha maskota hao wapatao 4200 kutoka kwenye ardhi hiyo nyakati za mchana. Sasa hawana makao.
Tatu atakula.
Ndio hii kwa penzi
Niko karibu naye.
Sawa.
Tuliingia miaka ya 80s na ndio sababu tuliweza kujenga na kukaa na kukaleta wengine walikuja kuleta furugu kule, kubomoa nyumba zetu na kuweza kutufurusa, na mpaka ikawa ni kesi katika hiyo jiji. Na saa hii bado ndio tunang'ang'ana ili serikali nayo iingilie, ili aweze kutupea fursa ya kuweza kurithi urithi wetu, sababu wenye tunang'ang'ana na wao sasa saa hii wameng'ang'ana, yani kuharibu kila kitu, na tunataka bado walipe mali yetu enye wameharibu katika shamba yetu. Na sababu hao sasa wamekuwa ni kama mahadui. Saa hizi hakuna mwenye anaweza kanyaga kule, sababu amehapa, mwenye atakanyaga kule watamaliza.
Iko memba imefahamiwa wetu, hata wengine wakauawa, wengine wanaumizwa. Na sasa hii watu tuoni wakichukuliwa hatua, na vile vile ukipitia pale wanakupiga. Hata saa hii ukienda hapo utapigwa tu, utakuta kikundi ya watu itakupiga.